Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu hii nzuri ya Sanduku la Siri. Kabla hatujaendelea, naomba nikukumbushe pale tulipoishia katika sehemu ya 7. Kerry, mmefuata nini humu ndani ya kasri? Mbona ni hatari? Pete. Nimefuata pete. Anao mtukufu mwanamfalme. Pete? Pete ya nini? Ni stori ndefu Tamara. Asante kwa kunisaidia. Tutaonana baadaye. Alimjibu na kuondoka mbio mbio kuelekea kwenye jumba ama kasri. Akatafuta njia ya kuingia mpaka ndani kabisa, akimwacha mwanadada Tamara amesimama ametoa macho tu. Basi msikilizaji, karibu tuendelee sasa. Ndani ya kasri la Mfalme Faru, alikuwa chumbani mwenyewe akishusha pumzi baada ya purukushani zilizotokea kipindi kifupi alipopindua meza na kuchukua madaraka kilazima kutoka kwa hayati Mfalme Tobeki, ambaye mwanamama Ndota ambaye ndiye malkia kwa sasa akaingia chumbani humo taratibu na kusimama akimkuta mwanaume huyo amejinamia kitandani. Unawaza nini Faru? Yuko wapi Gadi? Yupo bado amepoteza fahamu. Nadhani baada ya muda mfupi ataamka tena. Atakapoamka itakuwaje? Hakuna kitakachotokea kwa sasa kwa sababu ya hiki. Alimuonesha pete kidoleni aliyomvua kijana huyo wakati akiwa amepoteza fahamu. Nini hicho? Ni pete hii. Umesahau habari zake mara hii? Hii ndio alikuwa amevaa mtoto wako Gadi na kufanya akushinde wakati ukipambana naye. Nipe. Siwezi kukupa kwa sasa. Nitahifadhi tu. Ndota, kwa nini usinipe kitu kizuri kama hicho ambacho unajua kabisa kwamba kitanifaa katika utawala wangu? Aliinuka na kumfuata taratibu mwanamama huyo kwa ukaribu. Nawezaje kukuamini kuwa hautanigeuka Falo? Nawezaje kukugeuka wakati sasa sisi ni wamoja na tunapatana kwa kila kitu? Vipi kuhusu penzi ninalokupa? Ndota, bado tu huniamini? Alimuuliza akimzunguka mara kadhaa mwanamama huyo wakati akiwa amesimama, na akasimama kwa nyuma yake na kumshika mabegani huku akimnusanusa kwa shingoni. Mama huyo mwenye uchu wa mapenzi akianza kusisimka sisimka mwilini baada ya kushikwashikwa. Taratibu mwanamama Ndota akampa pete hiyo mikononi Falu. Falu akaishika na kuitazama tazama kwa sekunde kadhaa kabla hajaivaa. Itunze vizuri. Asante, mikononi mwangu ipo salama kabisa. Lakini kabla sijaivaa, natamani kitu kimoja kwako wakati huu, ukiwa kama malkia wangu. Alimnongoneza sikioni kwa sauti nzito ya chini chini ya kukoroma iliyopenya kwenye ngoma za masikio ya mwanamama huyo mpaka ndani kwenye ubongo na kufanya vinyweleo vya mwili wake visimame na kusisimka, akishusha pumzi. Kitu gani Falo? Usiniambie kuwa hukijui. Alimjibu na mikono yake iliyomshika begani ikahama taratibu na kushuka ikipenya makwapani mwake na kupitiliza moja kwa moja mpaka kifuani mwa mwanamama huyo, akishika maziwa yake yote mawili, la kulia na la kushoto, na kuanza kuyaminyaminya na kuyapapasa papasa taratibu bila fujo. Akafumba macho huku pumzi na mihemko vikiongezeka. Falu, sio wakati mzuri huu ku... Shh. Alimnyamazisha mwanamke huyo aliyejifanya hataki, kumbe ni staki nataka. Taratibu akashusha gauni lake kubwa la kimalkia la mabega wazi mpaka usawa wa kifua, akiacha matiti yake wazi kabisa. Akamsogeza na kumsukumia kitandani. Mwanamama Malkia Ndota akalala chali na Mfalme Falu akapanda naye kitandani, akaitupa joho lake juu na kuanza kumnyonya maziwa yake yote mawili kwa midomo na ulimi wake kwa zamu, moja baada ya jingine. Mwanamama huyo ambaye mpaka sasa ameshaolewa na kuachika na wanaume zaidi ya 20 kwa sababu ya uchawi na tabia yake ya kupenda wanaume. Pete hiyo ya mviringo ama duara ambayo aliichomeka kwenye koti lake kubwa la kifalme alilolitupa chini sakafuni ilichomoka kwenye mfuko wa joho ama koti hilo kubwa kutokana na kishindo na kubiringita kama tairi ama gurudumu taratibu mpaka kwenye uwazi wa chini wa mlango wa chumba hicho. Ikapenya na kwenda nje ya mlango na kulala ikatulia tuli. Msikilizaji, baraza la mawaziri lilikuwa tayari limekwisha kukutana likiongozwa na waziri mkuu kwenye ukumbi maalum ndani ya jumba ama kasri hilo la mfalme, wakimsubiri mfalme mwenyewe aje, lakini hakutokea. Kila mtu akihoji alipo mfalme huyo mpya na hatima ya mfalme wa zamani ambaye ameshafariki na hatima ya mfalme wa zamani ambaye amekwisha kufariki.
Mwanamama Lelinda alikuja haraka haraka baada ya kuzinduka na kupatiwa matibabu ili kuja kuzungumza na baraza hilo la mawaziri, akiwa amefungwa kitambaa kichwani baada ya kuumia alipoanguka kwenye ngazi na kupata majeraha kichwani. Askari wakamzuia mlangoni kwa sababu hakuwa na cheo chochote kwa sasa. Taji ya kimalkia, mavazi ya kimalkia na pete ya kimalkia vyote alikuwa navyo shangazi yake Ndota, ambaye wakati huu naye hakuonekana. Mawaziri wakijiuliza mfalme na malkia wako wapi, kumbe wenzao ndio kwanza wapo chumbani kwao wanapeana mahaba mazito. Mwanamama Lelinda aling'ang'ana kuingia ndani ya ukumbi huo, lakini askari walimkatalia. Tena walimkataza kata kata mpaka waziri mkuu alipopelekewa taarifa, ndipo akatuma ujumbe kuwa aruhusiwe kuingia ndani ya ukumbi huo kuonana na mawaziri ili akaseme anachotaka kusema. Kwa sasa heshima yake ya kimalkia ya kuingia popote na kwa wakati wowote ule ikiwa haipo tena. Aliingia na kusimama mbele ya mawaziri waliomtazama kwa sura za masikitiko. Jamani, samahani mawaziri wangu. Huu utawala sio wenyewe kabisa. Anayepaswa kurithi kiti cha hayati mume wangu mfalme ni mtoto mwanamfalme Gadi na sio huyu Falu. Tafadhali. Lelinda, kuwa na adabu kwa mtukufu mfalme. Huwezi kumuita jina lake tu kirahisi kihivyo. Utachukuliwa hatua. Waziri mkuu alimuonya. Lelinda akashangaa jinsi wanavyomheshimu sana mtawala huyo mpya, licha ya mapinduzi aliyoyafanya kiasi cha kumkanya alivyoliita jina lake kiukavu-kavu bila kulipa heshima yake. Ni ninyi wale wale ambao mume wangu mfalme aliwasaidia au ni wengine? Ni ninyi ambaye aliwataua kuwa mawaziri au ni wengine? Mbona leo mnageuka haraka namna hii kama hamkuwa naye pamoja? Binadamu wabaya sana nyinyi. Mwanamfalme Gadi, tuna habari pia kuwa ni kijana wa mtukufu mfalme Falu. Kwa hiyo Lelinda, kuwa na amani. Mambo yote yapo sawa kabisa. Hakuna kilichoharibika. Au vipi? Unataka kutuaminisha kuwa sasa unaweza kumtetea mfu ambaye ulishindwa kuwa mwaminifu kwake wakati akiwa hai? Waziri mkuu alimuuliza mwanamama huyo ambaye alikuwa anafikiri kuwa mawaziri hawajui kinachoendelea. Alishangaa kumbe tayari wamekwisha kupata taarifa kuwa mwanamfalme Gadi ni mtoto wa mfalme wa sasa Falu. Wamejua lini jamani na muda gani hizi taarifa? Alijiuliza kimoyomoyo, akishikwa na kigugumizi kwa sekunde kadhaa, akikosa cha kuzungumza tena. Waziri mkuu na baraza lake wote wakimtazama wakisubiri aseme neno. Mtoeni, sio mmoja wetu hapa. Waziri mmoja aliongea. Waziri mkuu akawaonesha ishara askari wamtoe mwanamama huyo. Wakamshika mikono taratibu kutaka kumtoa, lakini akawakatalia wasimshike na kuondoka mwenyewe, huku akigeuka geuka nyuma kila wakati, akiwa haamini anachokiona kwa sasa, akiwa yeye ni raia wa kawaida na shangazi yake mwenyewe akiwa ndiye malkia akipindua meza. Turudi upande mwingine hapo hapo katika kasri. Upande mwingine bado kijana Kerry akiwa kwenye mavazi ya kiaskari alikuwa akitafuta mbinu ya kuingia ndani kabisa kwenye jumba ama kasri hilo kisirisiri, lakini akishindwa kwa sababu kulikuwa na askari maalum wanaoruhusiwa kuingia mpaka ndani, wengine wakiishia nje tu. Akabaki chini ya baraza kuu la jumba ama kasri hilo akitembea tembea tu, huku Nyani Moga akiwa amemwacha kwenye gari asije akaonwa, maana ulinzi siku hiyo ulikuwa wa kutosha. Askari wakipitapita na kutembea tembea kila kona ya jumba hilo, wengine kwa miguu na wengine wakiwa juu ya farasi. Njiwa akiwa kwenye mti mmoja pembeni, naye akitafuta mbinu ya kumsaidia kijana huyo aingie ndani. Nyani Moga uvumilivu ulimshinda, akatoka ndani ya gari hilo la farasi taratibu na kwa kunyata akijificha askari wasije wakamuona. Akazunguka na kutaka kukimbia aende upande wa pili. Wewe mdudu, umeingiaje humu ndani? Aliulizwa, na alipogeuka nyuma akakutana na askari akiwa amemnyoshea mkuki kwa nyuma. Nyani Moga akatoa macho akiwa amewekwa chini ya ulinzi. Askari wengine watano nao wakaongezeka na kumzunguka, jumla wakawa sita. Nyani Moga alijikuta akiwa amezungukwa na askari sita wakimtazama, huku mmoja akiwa amemnyoshea mkuki wa chuma akiwa amewekwa chini ya ulinzi. Alipogeuka pembeni akamuona kama akiwa amesimama kwenye baraza kuu juu ya jumba hilo akiwa anataka kuingia ndani, lakini ikashindikana.
Kukiwa na askari wengine watatu walinzi wamesimama kwenye ngazi za kuingilia ndani ya jumba hilo ama kasri sebuleni. Kisha akayatazama macho ya askari hao ambao walimweka chini ya ulinzi. Akaona pa kukimbilia ni kule kule aliposimama Keri, ili akamsaidia kupita mlangoni aingie ndani kwa kuwachezesha chezesha kindumbwe ndumbwe askari hao. Akajihesabia namba mpaka 5 kwa vidole vyake kama alivyofundishwa na Keri kabla hajafanya maamuzi mazito. Kisha akachomoka kama mshale kuwakimbia askari hao ambao nao walianza kumkimbiza na mikuki na mapanga mikononi. Hawakuwa wao tu, waliongezeka na wengine. Kila mmoja akapiga mkuki na upanga chini, wakimkosakosa kumkata na kumchoma, akiwakwepa na kuwaponyoka, akiwachezesha kindumbwendumbwe cha lila. Keri akiwa amesimama mlangoni akaona nyani mwoga jinsi alivyozingirwa akitaka kuuawa na akija upande huo huo alipo. Akatamani akamsaidie, lakini akili kamcheza, akagundua ni mbinu ya rafiki na ndugu yake huyo kuwazuga askari ili yeye apite aingie mpaka ndani sebuleni kwenye jumba hilo, akaichukue pete kwa mwanamfalme kama walivyopanga. Ikabidi Keri ageuke nyuma ajifanye kama hana habari ya kinachoendelea. Askari walinzi wale watatu walipoona nyani huyo anayekimbizwa anakuja upande wao, nao wakajiweka tayari kumzuia asiingie ndani. Wakatega silaha zao. Akaja mpaka walipo na kuzunguka zunguka, nao wakaanza kuhangaika naye, huku Keri akirudi kinyume nyume na kupandisha ngazi. Alipandisha ngazi kuelekea ndani kwenye kasri hilo, akaingia mpaka sebuleni na kukutana na wajakazi ndani, wa kike na wa kiume, wakihangaika hangaika kuhakikisha kila kitu kipo sawa ndani ya sebule hiyo kubwa ya kifahari yenye thamani ama furnitures za dhahabu kila kona. Sasa hapa chumbani kwa mwanamfalme ndio wapi? Nafikaje? Alijiuliza huku akijikuna kichwa, na moja kwa moja akaanza kupandisha ngazi kuelekea kwenye vyumba vya juu. Ndani hakuna aliyekuwa na habari naye kwa sababu walimwona ni askari, wakadhani huenda ametumwa ujumbe au peleke juu. Kila mtu akiwa amebanwa bize kabisa na kazi. Akapandisha mpaka juu na kwenye korido ya kuelekea kwenye vyumba akakutana na askari mmoja mlinzi, bodyguard mkuu wa mfalme aliyekuwa amesimama akilinda usalama, ikionekana ndiyo njia ya kuelekea chumbani kwa mfalme. Keri akajibanza kwenye nguzo na kutulia kabla hajaonwa, huku akishusha pumzi akiwaza namna ya kumpita askari huyo. Na ndipo mkono ulipomshika begani, akashtuka na kutoa macho akijua tayari amekwisha kukamatwa. Na ndipo alipokutana na mwanadada mrembo aliyevalia mavazi ya masare ya wajakazi wa ndani wa jumba hilo, akiwa ameweka kidole mdomoni akimtaka asizungumze chochote. Ni mimi, alijitambulisha. Keri akamtazama kwa umakini na kumtambua. Tamara, mbona nipo hapa kukusaidia ili upate unachokitaka. Chumba cha mfalme ndio kipo upande ule ule, na ndipo huko huko kilipo chumba cha mtukufu mfalme mwenyewe. Huwezi kupita hivi hivi pale, pagumu sana. Ngoja nikusaidie. Lakini ni hatari sana Tamara. Mimi ni mwanamke, najua cha kufanya. Ndio maana nikavaa mavazi haya, sare ya wajakazi na kofia. Najua ile pete akiwa nayo mwanamfalme Gadi ataitumia vibaya. Nimesikia habari zake, naamini ikiwa mikononi mwako itakuwa salama. Alimjibu na kumwacha akienda yeye. Tamara, Keri alimuita kwa kunong'ona, akimzuia asijiingize kwenye mchezo huo anaofanya yeye, lakini mwanadada huyo akamtaka atulie na kuendelea na safari yake kuelekea juu, akikatiza pale pale alipokuwa yule mlinzi na upanga wake na mkuki wake pia, akilinda njia ya kuelekea chumbani kwa mfalme Falu na Malkia Ndota. Tamara akiwa kwenye mavazi ya masare ya wajakazi akampita mlinzi huyo akiwa anajifanya anataka kushusha kwenda chini, na ndipo alipojiangusha kwa makusudi. Ui, mguu wangu, alilalamika akijishika mguu kumaanisha ameumia. Askari huyo akamfuata haraka haraka kumtazama, maana alianguka mbele yake. Una tatizo gani? Mbona unatembea tembea tu bila kutazama mbele? Alimkaripia. Mimi nimeanguka bahati mbaya, halafu unanilaumu. Una roho gani wewe mwanaume? Hata kama ni askari, ndio unakosa utu namna hiyo. Unathubutuje kumlaumu mtu ambaye ameanguka kwa bahati mbaya? Tamara alikuwa mkali kwa askari huyo ambaye alipoona anakaripiwa na mwanadada huyo mrembo kabisa, akaangalia kulia na kushoto kama kuna mtu anawaona. Kisha akamnyoshea mkono mwanadada huyo mrembo. Samahani, Inuka, ni bahati mbaya tu. Upo salama? Nipo salama, alimjibu huku akigoma kushika mkono wa askari huyo ambaye alibaki akijikuna kichwa. Wakati huo huo, Keri kwa nyuma alikuwa akipita kimya kimya na kuelekea kwenye korido ya vyumba vya ndani, kikiwemo cha mfalme na malkia pamoja na mwanamfalme, lakini akiwa hajui kipi ni kipi. Akatembea na kutaka kukata kona, akakuta kuna askari wawili wengine wanalinda chumba kimoja ambacho alidhani ni cha mfalme mwenyewe. Akabaki amesimama kwenye mlango mmoja ambao kwa wakati huo haukuwa na askari mlinzi yeyote yule, akishusha pumzi huku mapigo ya moyo yakimwenda mbio, maana kama akishikwa basi adhabu ambayo ataipata ni kali sana, ikiwezekana kifo kabisa, kwa sababu ya kosa zito kama hilo analolifanya la kuingia ndani ya jumba ama kasri makazi ya mfalme kimya kimya, likiwa ni kosa kubwa la uhaini au jinai. Akiwa amesimama kwenye mlango huo ambao hakujua kama ndio mlango wa chumba cha mfalme na malkia, mguu wake ukakanyaga kitu kigumu. Akainua mguu na kutazama, na ndipo alipotoa macho na kugundua kuwa ni pete ndiyo aliyokuwa ameikanyaga, tena pete ile ile ya kwake yeye yenye kidumbwa ama kimviringo chekundu ikiwakawaka kidogo. Akainama kutaka kuiokota. Wewe ni nani? Akasikia akiitwa, na alipotazama kumbe ni yule askari aliyempita kwa mbinu za Tamara. Alimuona akawa anakuja mbio mbio na mkuki wa chuma na upanga wake, na kumbe alipokuwa amejibanza na kuinama mkono wake ukaonwa na walinzi wawili wa upande wa pili waliokuwa wanalinda chumba cha mwanamfalme Gadi. Nao wakaanza kuja mbio mbio kumtazama ni askari wa aina gani aliyefika kwenye sehemu hiyo akiwa na sare yenye utofauti kidogo na wao. Keri akajikuta amewekwa mtukati kabla hata hajaishika pete. Ash, oh. Mwanamama Malkia Ndota alilalamika huku akishusha pumzi wakati akiwa amebananishwa ukutani kwenye kona ya kitanda na Mfalme Falu akishughulikiwa kisawasawa na mwanaume huyo, huku akiwa amemkumbatia miguu ama mapaja yake akiwa amezungushia kiunoni mwa mwanaume huyo mpiganaji wa zamani ambaye hakutaka mazungumzo tena zaidi ya kazi tu kitandani. Kiuno chake kikiwa kama jembe kinashindilia tu na kufanya mashambulizi katikati ya mapaja ya mwanamama huyo ambaye alipiga mayowe akilalamika, wakiwa hawajali kama baraza la mawaziri limekuja na linawasubiri kwa ajili ya mkutano huo. Ingawa taarifa wanayo na Mfalme Falu mwenyewe ndiye aliyeitisha mkutano ama kikao hicho. Basi msikilizaji, pamoja na wanaume wake, lakini akajikuta mwishowe akigunaguna baada ya kumaliza shughuli hiyo nzito ya dakika takriban kama 30 hivi ama nusu saa, wote wakiwa uchi, wakaanza kunyonyana denda tena, wakipongezana kwa kazi nzito walioshirikiana. Umependa? Mwanamama Ndota alimuuliza kwa sauti ya chini chini. Siku zote wanapenda, alijibiwa. Wakatazamana na kushikana tena visogo na kunyonyana tena hayo mate tena, wakitaka kuanza tena mechi hiyo kwa awamu nyingine. Na ndipo waliposikia mlango wao ukigongwa gongwa kana kwamba kuna mtu anataka kuufungua au amewegemea. Wote wawili wakashtuka na kutazama mlango huo. Mfalme Falu akashtuka kitandani haraka na kukamata upanga wake kwa hasira, akivaa taulo mwilini na kwenda kuufungua. Akashtuka na kukutana na askari aliyekuwa amewegemea mlango huo. Askari mwenyewe ni kijana asiyeeleweka, hakuwa mwingine ila ni Keri. Falu, siuli shakufa wewe. Kijana Keri akiwa ameegemea mlango wa chumba hicho, hakujua kama ni ndiyo chumba cha mfalme na malkia. Akajikuta mlango ukifunguliwa wakati akiokota pete hiyo chini, na mfalme Falu akiwa na upanga. Akamwona kijana huyo uso kwa uso, macho kwa macho, wakati akiwa ameinama na kuishika pete mkononi. Kulia kwake na kushoto kwake askari wakija mbio mbio na silaha zao baada ya kugundua kuna ugeni mzito ulioingia ndani ya kasri kinyemela, jambo ambalo huenda likahatarisha vibarua vyao kwa sababu utaonekana ni uzembe uliopitiliza kuruhusu mtu asiyejulikana aingie mpaka ndani ya jumba la kasri la mfalme, na sio ndani tu, mpaka vyumbani kabisa, akiwa amejifanya ni mmoja wao wa askari. Keri akageuka na kutazama nyuma yake akiwa na pete mkononi, akakutana uso kwa uso na mfalme Falu akiwa na upanga wake mkononi. Wewe ni nani?
Na umefuata nini humu? Aliulizwa akinyosha upanga. Mtukufu mfalme, nimekuja tu kufuata pete yangu hii, wala sijaja kwa nia nyingine yoyote mbaya. Alinamisha uso wake akatazamwa na mtawala huyo ambaye alipoangalia mikononi mwa Keri akakutana na pete ile ile aliyokabidhiwa na mwanamama Ndota chumbani kabla hawajaanza mahaba. Akashangaa kuona imetokaje tokaje na kijana huyo ameipata pataje. Pete yako umeifuata humu ndani ya kasri? Aliulizwa kwa hasira, huku nyuma mwanamama Ndota naye akisimama kutazama kutaka kujua kinachoendelea. Wakati huo askari wakiwa wameshakaribia tayari, Keri hakutaka kupoteza muda. Alivaa pete kidoleni kwenye kiganja na kugeuka kutaka kuondoka, lakini mfalme hakukubali aondoke na pete hiyo. Akamrushia upanga wake, akaukwepa, akaendelea na safari. Askari walipokuwa wameshafika ili kumkamata, akashika ukuta wa ngazi na kuanza kuserereka nao kuelekea chini, huku askari hao watatu wakimfuata mbio mbio, nao wakishuka kwenye ngazi za kawaida. Na sio hao tu, taarifa ilishafika kuwa kuna mtu amevamia ndani ya jumba la mfalme akiwa na mavazi ya kiaskari, wakati sio askari. Ikabidi waje kwa wingi ndani ili kupambana naye na kumtia nguvuni. Msikilizaji, nje Nyani Moga bado alikuwa anawapelekesha askari ambao walijikusanya kujaribu kumdhibiti na wala hawakukubali kumwacha. Aliwakimbia sana akiwazungusha, lakini mwishowe akachoka na kukimbilia kwenye mti mmoja mrefu ili apande juu, baada ya kuwatoa jasho askari hao wenye mapanga na mikuki. Lakini mmoja akiwa na upinde ameweka mshale, akavuta kwa kasi na kuachia mshale akimlenga Nyani Moga. Mshale ukaruka ukimfuata Nyani Moga ambaye alikuwa hajauona, ndo kwanza anapanda mti. Ukamchoma mgongoni na kutokea mbele kifuani. Nyani huyo akatulia tuli akiwa ametoa macho, ameshikilia mti. Safari ya kuelekea juu ya mti ikiwa imeshindikana tayari, akaanguka chini na mshale huo. Askari wakaja mbio mbio na kumzunguka wakimtazama, huku njiwa akiruka kwenda kumtafuta Keri alipo ili ampe taarifa. Ametusumbua sana. We mdudu, kufa. Kufa kabisa, umetusumbua mno. Walimwambia wakitaka kumkanyaga kanyaga wammalizie kabisa. Hapana. Walisikia kelele. Walipogeuka nyuma wakakutana na kijana Keri akija mbio mbio akiwa kwenye mavazi ya kiaskari, huku akikimbizwa na kundi la askari aliyotoka nao ndani ya kasri, nao wakijiandaa kumkamata kijana huyo ambaye alianza kuwatandika visivyo kawaida, wote akiwachanganya changanya na mapanga yao na mikuki. Mfalme Falu na Malkia Ndota wakatoka ndani ya kasri na kusimama kwenye baraza kuu, wakiamuru geti ama lango kuu la jumba hilo la kifalme lifungwe ili kumzuia kijana huyo asipate pa kutokea mpaka atakaporudisha pete hiyo mikononi mwao. Sasa Keri alijua namna ya kuitumia pete hiyo ipasavyo. Mwanamama Ndota kama kawaida yake alikitoa kijikaratasi chake chenye ungaunga wa kichawi na kushuka nacho ili akamwagie Keri kama alivyofanya kwa mwanamfalme Gadi na kumlalisha usingizi mzito na kumwibia pete hiyo. Askari wote kwa pamoja walitandikwa kipigo na kuangushwa chini na kijana huyo mdogo. Mfalme Falu akabaki kinywa wazi aliposhuhudia askari wake wenye silaha, mikuki kwa mapanga mikononi wakiangushwa chini mmoja baada ya mwingine, na kijana huyo ambaye wala hakuwa na silaha mkononi. Wakati huo mwanamama Ndota na ungaunga wake wa kichawi akawa anakaribia walipo askari hao ambao walikuwa wanapewa kichapo ili akampulizie ungaunga huo. Alishajua kuwa Keri atakuwa hakamatiki kirahisi kwa sababu ya ile pete aliyoivaa. Ili aipate tena lazima tu uchawi uhusike. Njiwa akiwa juu analandalanda akamwona mama huyo akiwa anatembea kumfuata Keri. Akagundua kuwa ana mpango ameuandaa. Akavuta ama kuzumu mkono wa mama huyo mchawi na kuona alichokishika mkononi. Haraka njiwa akashuka chini akimfuata mwanamama huyo kimya kimya, lakini kwa kasi ya ajabu mpaka mkononi kwenye kiganja chake. Akatua na kumdonoa kwenye kiganja kile kile alichoshika kile kijikaratasi chake chenye unga. Mwanamama Ndota alishtuka na kupiga mayowe na kujikuta akifungua mkono kwa hofu. Alipodonolewa akaangusha kijikaratasi hicho na unga unga wake huo ukamwagika chini. Njiwa akarudi juu angani.
Mwanamke huyo akainua uso wake na kumtazama njiwa huyo kwa hasira kwa kitendo cha kumharibia mpango wake huo. Hatia, umeshakufa. Ni nini kujishughulisha na mambo ya walio hai? Aliongea mwenyewe akigundua kuwa njiwa huyo ni wa marehemu Bi Hatia. Basi Keri alipambana nao na kufanikiwa kufika alipokuwa Nyani Moga amelala chini chali na mkuki mwilini mwake. Akambeba huku akiendelea kupambana na askari hao ambao hawakukubali kumwacha mpaka wamkamate. Alipomshika Nyani Moga mikononi akapiga kelele kwa sauti kali na kukanyaga chini ardhini kwa hasira. Alipokanyaga chini zikatoka nyufa nyembamba zilizotembea mita kadhaa kila upande, kana kwamba chini palitaka kupasuka, huku tetemeko dogo likitokea. Askari wote wakasimama wakiyumbayumba na jumba ama kasri likitikisika. Vyombo vya kulia chakula kwenye makabati ndani ya nyumba ama kasri hilo vilitikisika tikisika na kugongana gongana, huku vingine vikianguka chini. Wajakazi na wote waliokuwa ndani ya jumba ama kasri hilo pamoja na waliokuwa nje walibaki kwenye taharuki baada ya kutokea kwa tetemeko hilo dogo kutokana na kelele na kishindo tu cha mguu wa Keri. Mfalme Faru naye akabaki ametoa macho hata alipokuwa amesimama kwenye baraza kuu ya jumba hilo ama kasri hilo kutikisika na ua lililokuwa limepambwa juu kwenye nguzo likaanguka likimkosakosa kichwani, akalikwepa likapasuka chini mbele yake. Ni pete ya namna gani hii? Alijiuliza akitoa macho. Wakati huo huo kijana Gadi anafumbua macho taratibu akiwa kitandani na kukutana na mtikisiko ama tetemeko kwa sekunde chache, huku mpaka mama yake Lilinda na msaidizi wake mkuu mwanamama Ishata na wao kwenye mshangao na hofu baada ya jumba hilo ama kasri kutikiswa. Mama, nini hicho? Gadi, umeamka mwanangu? Nimeamka mama. Kwani nilipatwa na nini? Aliuliza huku akijitazama kiganjani kwake kidole alichokuwa amevaa pete, akagundua haipo, na alipotazama mkono mwingine napo akagundua haipo. Sijui mwanangu, hata si pete kwapi? Alijiuliza na kushuka kitandani haraka haraka ili aende kuitafuta. Gadi, ungetulia tu mwanangu kwa sasa. Utazidisha shida zako mwenyewe. Mama yake alimpigia makelele huku akimkimbilia nyuma nyuma, pamoja na mwanamama Ishata wakijaribu kumzuia asiende kuanzisha vurugu tena mbele ya baba yake Mfalme Faru kwa sasa. Gadi hakusikia, akaenda mpaka kwenye chumba cha baba yake huyo ambacho awali alikuwa anaishi baba yake mlezi Mfalme Tobeki na mama yake, lakini sasa kikiwa kimechukuliwa na utawala mpya wa sasa. Alipoingia hakukuta mtu, na moja kwa moja akaelekea mpaka nje barazani, na ndipo alipotazama chini na kukuta askari wamejaa wengi, wengi wakiwa wameangushwa chini, wakiwa wamemzunguka mtu ambaye waliogopa kumsogelea tena. Na mita kadhaa chini Mfalme Faru mwenyewe akiwa amesimama. Alipotazama vizuri akaona kijana mwenyewe aliyezungukwa na askari ni Keri. Ina maana pete imerudi mikononi kwa huyu tena? Alijiuliza kwa mshangao huku akijitazama tazama tena kiganjani mara mbili mbili, akiwa haamini kama pete haipo tena kidoleni mwake. Keri alimtazama Nyani Moga kwa huzuni huku akilia, wote wakimtazama tu, hakuna ambaye alithubutu kumsogelea. Wakabaki wamemzunguka tu akipiga hesabu, kila mmoja akitamani kumfuata, lakini akiogopa. Keri! Sauti ya kike ilisikika. Akageuka kutazama, akaona farasi akija kwa kasi na juu yake alikuwa mwanadada mrembo Tamara, binti wa waziri mkuu, akiwa bado na mavazi au sare ya wajakazi wa jumba la mfalme, akija kwa kasi. Askari wote wakiwa wamegeuka kumtazama. Alipita katikati ya askari mpaka karibu na Keri, akimpa mkono kijana huyo aliyeudaka na kurukia juu ya farasi, akiwa bado kwenye mwendo, na safari ikaanza kuelekea kwenye geti ama lango kuu ambalo lilikuwa limefungwa. Wakamateni! Mfalme Faru alitoa amri, na ndipo askari ambao walikuwa wamezubaa wakaanza kuwakimbiza kwa miguu na wengine wakipanda kwenye farasi wao. Keri akaitazama pete kidoleni, huku akilitazama geti ama lango kuu lililokuwa limefungwa, likafunguka lenyewe bila kufunguliwa na kuguswa na mtu yeyote yule au askari yeyote yule. Waliokuwa getini wakaogopa na kupisha. Kijana huyo akapita kwa kasi ya upepo wa kisulisuli akiwa amembeba Nyani Moga, huku Tamara ndiye akiwa dereva wa farasi. Wo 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 wo! Nyani Moga aliongea kwa sauti ya chini huku akitazamana na Keri machoni. Moga, usife rafiki yangu. Nitabaki na nani? Alimwambia wakiwa juu ya farasi akiwa hajachomoa mkuki bado. Ungemvalisha hiyo pete Keri. Haitosaidia, wamemchoma mshale. Umezama mwilini, nikiutoa tu nitampoteza mapema. Jaribu, huwezi kujua, Tamara alimshauri huku farasi akizidi kuchanja mbuga. Keri akafanya kama alivyoshauriwa na mwanadada huyo. Akaivua pete kidoleni mwake na kumvalisha Nyani Moga ambaye alikuwa anapumua kwa mara ya mwisho mwisho, huku mshale ukiwa mwilini mwake. Kisha akaushika mshale huo kwa uchungu mkubwa na kuuchomoa mwilini mwa mnyama huyo ambaye ndiye rafiki na ndugu yake mkubwa kuliko yeyote yule. Akifumba macho akiogopa hata kumwangalia usoni. Alipofumbua macho alimkuta Nyani Moga akiwa amegeuza kichwa pembeni akiwa hapumui tena, huku damu zikimtoka zikilowesha nguo za Keri alizozivaa. Moga, mbona umeniacha wakati mbaya sana rafiki yangu? Alilia kama mtoto mdogo huku akimkumbatia nyani huyo ambaye alilegea tu kama mdoli. Kilio cha Keri cha uchungu kilimgusa mpaka Tamara. Hata mimi msimuliaji wako pia kimenigusa sana. Tamara ambaye naye alijikuta machozi yakimlengalenga wakati wakiwa wameshika kamba ama nira ya farasi, anamuongoza njia akajifutafuta machozi kwa nguo zake. Wakishika njia kwenda anapoishi kijana huyo na mwanadada mrembo Shani. Ndani ya kasri la mfalme Falu na mkewe wa sasa Malkia Ndota, bado kulikuwa na hali ya taharuki kutokana na kilichotokea. Mfalme huyo akizunguka zunguka mwenyewe kwenye baraza kuu la kifalme huku akijikuna kichwa. Wanajeshi ama askari nao walikaa vikosi kwa vikosi mbele ya mtawala huyo wakisubiri amri atakayoitoa. Nilikuamini Falu, nikaukabidhi pete ile. Ona sasa, nini unachokifanya? Eh? Malkia Ndota alimlaumu mumewe huyo. Unanilaumu mimi wakati tulikuwa wote wawili chumbani kwangu tukishiriki kitandani? Aliye na ile pete atahatarisha utawala wako. Kuna siku utaondoka madarakani kama ulivyomuondoa Tobeki. Haiwezi kuwa, haiwezi kuwa. Unazungumza nini wewe mwanamke? Aliongea kwa ukali akimsogelea Malkia Ndota karibu na kumkazia macho. Kama unataka isiwezekane, basi hakikisha kuwa ile pete inarudi humu ndani ya kasri. Yaani inarudi mikononi mwako. Ikiwa ya kwako, hakuna mtu atakayeweza kukushindana na wewe na ufalme wako. Malkia Ndota alimjibu huku akitazamana kwa ukaribu, macho kwa macho. Mfalme Falu akageuka na kurejea kwenye nguzo kuu ya baraza la jumba la kasri lake hilo. Yeyote atakayefanikisha kupatikana kwa ile pete, basi atakuwa na cheo cha juu kabisa katika ufalme wangu na nitamtajirisha kwa mali nyingi. Kama kuna mtu anayetaka ahadi yangu hii kubwa, basi ahakikishe analeta pete ile mikononi mwangu. Neno la mfalme siku zote halirudi bure bure. Tangazo hili litangazwe nchi nzima, wote wajue. Aliongea kwa sauti ya amri mbele ya vikosi vya askari vilivyokusanyika mbele yake. Sawa mtukufu mfalme, uishi milele mtukufu mfalme. Askari ama wanajeshi wote waliitikia kwa pamoja na kuikita mikuki yao ya chuma chini na kuinua mapanga yao makali juu. Mfalme Faru akageuka na kurejea ndani ya sebule yake haraka haraka akiongozana na mkewe Malkia Ndota, na mwanamfalme Gadi akakimbilia mbio mbio huku akiongozana na mama yake Lelinda. Askari wakazuia wasimkaribie karibu, wakihofia kijana huyo asije akaanzisha vurugu tena mbele ya baba yake. Mfalme Falu akakaziana macho na mtoto wake huyo bila kuzungumza kwa sekunde kadhaa, na mwanamama Lelinda naye akikaziana macho na shangazi yake mwanamama Ndota aliyekuwa mwenye mavazi ya kimalkia. Ukipita ukimya mfupi bila mmoja kati yao kuzungumza. Unataka uadui na baba yako aliyekuzaa maisha yako yote Gadi? Mfalme alimuuliza. Sihitaji uadui wowote na wewe kwa sasa. Nachohitaji ni pete tu. Pete ili unipatie mimi, si ndio? Nitakuwa mtu mpumbavu sana kama nikithubutu kukupatia wewe pindi nitakapoipata. Basi tutaona kati yangu na wewe Gadi ni nani atakayeipata. Kama huwezi kushindana na ulipotoka.
Sawa, wakati utazungumza. Mpeni chochote kile atakachokitaka ndani ya nyumba hii. Mfalme Faru aliwaambia askari na kumtazama mtoto wake huyo kwa tabasamu. Kisha akaendelea na safari yake taratibu. Gadi akiendelea kumtazama mzee wake huyo, lakini mwanamama Ndota Malkia alibaki amesimama akiendelea kukaziana macho na mwanamama Lilinda, mtu na shangazi yake. Unajiona umeshinda tayari, lakini bado hujashinda. Una safari ndefu sana. Nani mwenye safari ndefu kati yangu na wewe Lilinda? Nadhani wewe ndiye mwenye safari ndefu sana. Maisha haya ya heshima ushayaonja muda mrefu sana. Sasa ni muda wangu pia wa kujimwaya mwaya bwana. Umesahau wahenga wamesema kwamba kutesa ni kwa zamu. Mwanamama Ndota aliongea huku akitabasamu na kuondoka taratibu akimwacha Lilinda akiwa anamkazia macho, amesimama yeye na mtoto wake Gadi. Msikilizaji, Shani akiwa amebaki nyumbani peke yake, alibaki anazunguka zunguka chini hapa kaliki tena. Kila siku ugeni wa askari ukija. Sijui wameenda wapi hawa. Sijui wameenda kuifuatilia pete, na vipi kama Keri akija kugundua kuwa ni mimi ambaye nilichukua pete mikononi mwake na kwenda kumpa mwanamfalme Gadi. Atanisamehe kweli? Alijiuliza huku akijikuna kichwa. Na wakati huo huo akasikia kishindo cha hatua za farasi nje. Akatoka kwenda kutazama ni ugeni gani, akakutana na mwanadada mrembo akiwa juu ya farasi huyo. Si mwingine ila ni Tamara. Na nyuma yake akiwa amekaa Keri huku ameubeba mwili wa nyani moga. Akachukia kumuona Tamara nyumbani hapo. Shani, twende, hakuna usalama tena hapa. Twende wapi? Mahali pengine popote pale pa kuishi, ila sio hapa tena. Mimi siendi popote pale. Nitakaa hapa hapa. Keri, samahani. Lakini ni hatari hapa Shani. Kama vipi, twendeni tu mkaishi nyumbani kwetu kisirisiri. Hakuna atakayejua. Nitaongea na baba na mama na hata nikatalia. Kelele, sizungumze na wewe, nazungumza na Keri mpenzi wangu. Sijui tumeelewana? Shani alimnyamazisha Tamara kabla hajamaliza sentensi yake alipomshauri. Samahani kama nimekuudhi, nilikuwa najaribu tu kumsaidia Keri. Mnaweza kwenda tu, mimi kwangu ni hapa na nitakaa hapa. Shani alijibu, na wakati huo njiwa alilia akiwa juu ya mti huku akipiga-piga mabawa yake akimaanisha kuna hatari. Askari walikuwa bado wanakuja. Tamara akamtazama Keri ajue atachukua maamuzi gani. Farasi akageuza taratibu na kijana huyo mwenyewe akiwa nyuma ya Tamara na kuondoka eneo hilo, huku Keri akimtazama mwanadada mrembo Shani kwa macho ya masikitiko aliyogoma kuondoka kabisa pamoja nao. Na Shani naye akamtazama kijana huyo mpaka alipotokomea kwenye upeo wa macho yake. Muda huo huo vikosi vya askari vikaja kwa fujo na kusimama na kuzingira nyumba hiyo anayoishi Keri. Wakimkuta mwanadada Shani akiwa nje amesimama. Msikilizaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi yetu ya Sanduku la Siri. Mwendelezo wake utaendelea kuupata hapa hapa Simulizi Mix. Unaweza kutupata kupitia simu namba 0677 062012.